E bwana, moja kati ya stori ambayo nishawahi kukusogezea kipindi cha nyuma kidogo ni kwamba Diva the Boss alionekana ametumia ukurasa wake wa Instagram kuongea na mashabiki wake kwamba Alikiba ana korabo na Rihanna. Unakumbuka hiyo story? Na hii hapo hivi ilitokana tu baada ya kuonekana kwamba kuna vuguvugu la kutoelewana ambalo lilikuwa linaendelea kati ya Diamond na Diva, au sio? Kwa Diva akaonekana kwamba anampromote sana Alikiba na Harmonize kwa kuonesha kwamba Alikiba na kiwango cha juu sana kuliko Diamond. Hivyo akaweza kuongea na mashabiki wake kwamba Alikiba bwana ana kolabo na Rihanna, na hizo ni za chini chini ambazo aliamua kuzitoa kutokana na maelezo yake kwamba zilikuwa ni za chini chini ambazo hazikupaswa kusikika kwa mashabiki, lakini kwa vile yeye ni mwanafamilia wa Alikiba, kwa vile yeye ni rafiki wa Alikiba, kwa vile yeye ni mtu wa karibu wa Alikiba, vile vile ni shabiki wa Alikiba, atajua jinsi gani ya kulisolve kwamba amelivujisha kwa sababu gani. Lakini aliweza kusema kwamba Alikiba ana kolabo na Rihanna. Sasa ni kipindi hicho ambacho Alikiba alikuwa bado yupo close na Diva, lakini kwa sasa hivi ni kwamba kutokana na hizi nyepesi nyepesi ambazo zinaendelea mitandaoni, Alikiba inavyoonekana ni kwamba hayupo tena karibu na Diva. Yaani Diva inavyoonekana ni kwamba Alikiba wameshatengana. Na Diva pia aliweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba maamuzi yake yaheshimiwe. Ni kama tu vile mechi kwamba yeye anafuata klabu ambayo inafunga magoli mengi, au sio? Ndio maana akahama sijui timu gani gani, akahamia Aston Villa ambapo yupo Samatta. Kwa hiyo alisema kwamba maamuzi yake yaheshimiwe na watu wengi wasimjaji kwamba kwa nini asivi hamshabiki tena Alikiba, kwa sababu watu wengi walionekana kujiuliza maswali na kusema kwamba kwa nini asivi Diva anaonekana yupo karibu sana na Harmonize. Alikiba imekuwaje tena hamshabiki tena au inakuwaje? Ni maswali ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza pasipo kupata majibu. Hivyo Diva akaamua kuwajibu kwa kutumia page yake ya Instagram kwa kuandika ujumbe mrefu kweli ambao niliweza kukusogezea na mimi sitaki tena niurudie, au sio? Sasa hivi kitu ambacho pia nataka nikusogezee ni kwamba ile kolabo ambayo Diva aliweza kuwasonea mashabiki kwamba Alikiba anayo yeye pamoja na Rihanna, sasa hivi imehamia tena kwa Harmonize. Yani Diva bwana, yani ile kolabo sasa hivi imehamia tena kwa Harmonize. Ile kolabo ya Alikiba pamoja na Rihanna sasa hivi tena imehamia kwa Harmonize, ni Harmonize na Rihanna, si tena Alikiba na Rihanna. Sijui ni kwa nini anamtumia huyu mdada kumpromote kwa wasanii ambao anawashabikia. Sijui ni kwa nini, lakini okay, yeye ameandika kwamba ameposti Harmonize akiwa na Rihanna, alafu akaandika kwamba yani hapa tukipata kolabo Harmonize tumemaliza, acha tu corona ipite. Chorus ya bedroom mamako ameua sana. Akasema kwamba bad girl, akasema hatushindwi maana si kwa launch ile haijawahi kutokea walai. Unaona, akasema kwamba game la muziki mwaka huu 2020 linazidi kubadilika sana, au sio? Manake ni kwamba ameposti picha ambayo inamuonesha Harmonize, inamuonesha pia na Rihanna, alafu ndo akaandika huo ujumbe kwamba yani hapa tukipata tu collab Harmonize tumemaliza kabisa. Unaona, comment za watu zilikuwa ni nyingi sana, nyingi mno, na nyingi zinamkumbushia kwamba wewe Alikiba si alikuwa ni yani huyo Rihanna si alikuwa ni wa Alikiba, sasa hivi tena umemtoa tena kwa Alikiba umemleta tena kwa Harmonize. Kuna kwanza hapa anasema kwamba it's over mama, we are waiting for implementation, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba oh yes. Kuna mwingine akasema kwamba tunahitaji collab na Rick Ross kama kweli ataweza na hicho Kiingereza chake cha hovyo hovyo, au sio? Diva akaja akamjibu kwamba we naye hujui hata sentensi moja ya Kiingereza, hebu tupunguzie ushamba hapa. Unaona eh? Diva akaja akamjibu hivyo. Kuna mwingine akasema kwamba views wenyewe wanapata kwa tabu, nyimbo zenyewe ni mbovu, album nzima kakopi na kupesti, hajui kuimba, akitoa nyimbo inafikisha mpaka wiki 2 ndio inatimiza 1 million. Msanii gani huyo? Anatoa nyimbo anaandika mastatus marefu kama barua za kuomba kazi. Anasema WCB for life, au sio? Yani huyu amemkosoa Harmonize na kumwambia kwamba Harmonize sasa hivi kashafulia, anatoa nyimbo mbovu kweli kweli. Anasema kwamba nyimbo gani, albamu yote kaimba na nyimbo za watu kakopi na kupesti. Anasema kwamba anatoa nyimbo inatimiza mpaka wiki 2 ndio inatimiza 1 million. Anasema kwamba msanii gani akitoa nyimbo anaandika mastatus marefu kama anaomba barua, kama anaandika barua ya kuomba kazi. Kuna mwingine akasema kwamba habari yako. Diva akaja akamjibu akamwambia kwamba habari yako kaka, nauliza tu kwamba kuna mtu kakuita hapa, kwa nini unateseka hivyo? Diva bwana anasema kwamba habari yako kaka, nauliza kuna aliyekuita hapa, kwa nini unateseka hivyo?
Mwingine hapa sema kwamba uwi jamani. Diva akaja akasema balaa na nusu. Mwingine hapa akasema kwamba tuko bize na mafundi wa mziki, au sio? Tuko bize na mafundi wa mziki. Kama tunavyojua kwamba jana ilikuwa ni jana kwamba Diamond alitambulisha watangazaji wapya pale Wasafi Media ambaye ni Liliomi, Amigirl pamoja na Ray ambao wataendesha kipindi ambacho kinaitwa The Switch ambacho kitaanza saa 8 mpaka saa 10 za mchana kila Jumatatu mpaka Ijumaa, au sio? Kwa hiyo hapa anasema kwamba tupo busy na mafundi wa mziki bwana. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba nimeota leo bwana kwamba Diamond kaenda kwenye show halafu hakuna watu walioenda, na mimi nikiota ndoto huwa zinakuwa za ukweli kwa sababu mimi ni mganga na nikiota ndoto waga naoteshwa. Jamani, watu wana vituko. Anasema kwamba ameota ndoto kwamba Diamond kaenda kwenye show halafu hajakuta watu, yani watu hawajaenda. Anasema kwamba na mimi nikiota ndoto huwa zinakuwa za ukweli. Anasema kwamba jamani, habari ndo kwisha kabisa, Diamond hatuko naye tena kwenye mziki. Unaona, anasema kwamba siku moja mtakuja kuitafuta hii comment yangu iko wapi? Jamani, watu wana mambo. Anasema kwamba yeye leo kaota kwamba Diamond bwana ameitisha show alafu watu hawajatokea, yani watu hawajaenda. Anasema na kwamba yeye waga akiota vitu waga ni vya ukweli. Sasa haya bwana, wacha tuone. Kuna mwingine akasema kwamba uchawa nao kazi kweli bwana. Huyu Rihanna si alianza kumpa King Kiba, leo hii amempa tena Konde Boy. Da, sijui hapa mbele nini kitatokea. Unaona anasema labda atampa Feruzi, au sio? Anasema kwamba uchawa nao kazi kweli kweli. Yani uchawa ni maana yake ni kwamba yani mtu anakuwa na wewe kila sehemu, au sio? Yani anakuganda yani, au sio? Kwa anasema kwamba uchawa nao ni kazi kweli kweli. Yani huyu Rihanna salimpa mara ya kwanza Alikiba. Kama tulivyokuambia kwamba Diva aliweza kutusanua kwa mara ya kwanza kwamba Rihanna pamoja na Alikiba wana kolabo, lakini ile kolabo mpaka sasa hivi haijatokea. Tumemwona tena Rihanna huyu huyu amebadilishwa tena, amepewa tena Harmonize na kuambiwa kwamba Harmonize pamoja na Rihanna maybe hapo baadaye wakaja kuwa na kolabo. Kwa hiyo anadai kwamba uchawa nao ni kazi kweli kweli. Hapo baadaye maybe Diva akampa Feruzi huyu Rihanna. Kuna mwingine akasema kwamba du, utafikiri Rihanna ni kama tu Maua Sama. Au sio? Kwamba utafikiri Rihanna ni kama tu Maua Sama, kwamba mtu yoyote anaweza kaimba naye. Jamani, Maua Sama pia ni level nyingine. Kuna mwingine akasema kwamba kwani ile kolabo ya Kiba na huyu demu ilishaga wapi jamani? Tupeni mrejesho, au sio? Maana yake huyu hapa anauliza kwamba ile kolabo ambayo Diva alitangaza kwamba ipo kati ya Alikiba pamoja na Rihanna ilishia wapi jamani? Kuna mwingine akasema kwamba kolabo ilishabadilika tena, ishahamia kwa Harmonize badala ya Alikiba. Du, kweli umalaya sio mzuri jamani. Kuna mwingine akasema kwamba tuko busy na mafundi wa muziki bwana. Jamani, acheni usenge wenu, pelekeni huko mambo yenu. Mmepaniki eh? Kuna mwingine akasema kwamba naona sasa hivi hauna jipya tena, unateseka sana mama. Kuna mwingine akasema kwamba leo nimeamini kwamba Diva we ni kichaa. Kuna mwingine akasema chizi kalogo tena. Kuna mwingine akasema kwamba ya Alikiba iliishia wapi mama? Mbona leo tena tunamuona yupo na Harmonize? Kuna mwingine akasema kwamba da, maji yanakaribia kuzidi unga. Ngoja tukaze tu, ngoja tujikaze tu tuone wapi tutaenda. Kuna mwingine akasema kwamba rest in peace Clouds, tuko busy na Wasafi chama la wana, au sio? Anasema eti rest in peace Clouds, tuko busy na Wasafi chama la wana. Kuna mwingine akasema kwamba sasa wewe ni mtu gani sasa, pote pote upo. Huyu demu ulianza kumpa Alikiba, sasa hivi tena umempa Harmonize. Kuna mwingine akasema kwamba yani wewe ni Yuda Iskarioti, ulimsaliti Alikiba, sasa hivi unataka kumsaliti tena na Harmonize. Ngoja tuone hapo mwisho nini kitatokea. Kuna mwingine akasema kwamba umetisha sana jeshi. Kuna mwingine akasema hongera sana jamani. Kuna mwingine akasema kwamba da, mimi waga nakukubali sana Diva, vyovyote vile wakuchukuliavyo, ila mimi nakukubali, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba washa moto tembo. Kuna mwingine akasema kwamba mama hatari sana. Kuna mwingine akasema kwamba hata wenyewe chorus yako inatosha Diva. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba si rahisi kama unavyozani mama, huyo ni level nyingine kabisa, au sio? Kwamba Rihanna si kirahisi kama ambavyo Diva anadhani. Anasema kwamba Rihanna ni level nyingine kabisa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni tofauti kidogo, au sio? E bwana, comment za watu ni nyingi sana na mimi nimeamua kupita nazo hizo chache nije nikusanue katika channel yetu pendwa Together. Uona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Na tukutane tena baadaye.
Kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.